Ripoti ya haki za binadamu mwaka 2016 imeonyesha kuendelea kukithiri kwa matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto sambamba na kukithiri kwa matukio ya watu kujichukulia hatua. Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Tamimu Adamu.
Mara nyingi wanawake na watoto wamekuwa ndio wahanga wakubwa wa matukio ya ukatili wa kijinsia. Imezoeleka unaposikia sauti ya mwanamke akilia, basi ujue tayari amedhurika na matukio aina hiyo. Hayo ni mojawapo ya matukio ambayo yamebainishwa kutokea katika ripoti ya haki za binadamu mwaka 2016 iliyofanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Paulo Mikongoti ni mtafiti kutoka kituo hicho, anaelezea yale ambayo yamebainika katika ripoti hiyo.
Matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu bado ni makubwa. Kwa sababu tunachojaribu kuangalia ni hali ya haki za binadamu ikoje nchini. Sasa kikubwa ambacho tumekiona, tumeangalia kwa mfano tukiangalia katika haki za kiraia tunaita civil rights. Katika haki za kiraia bado ni changamoto kubwa sana. Ni katika eneo ambalo kuna ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu.
Mbali na hayo, ripoti hiyo imebainisha namna ambavyo matukio ya watu kujichukulia sheria mkononi yameweza kushika hatamu katika mwaka 2016.
Inatokea mwendesha bodaboda amepata ajali bila kuongea ni nani mwenye aliyesababisha ile ajali, wanakusanyana na kwenda kumvamia, hasa ni kama ni mtu mwenye gari ndiye amepata ajali na mtu wa bodaboda, basi anakwenda anavamiwa, anapigwa na imeshapelekea watu wameuawa.
Jaji mstaafu Eusebio Munuo ni moja ya watu waliohudhuria uzinduzi wa ripoti hiyo, anaeleza nini cha kufanya.
Kwa ile ambayo hawafanyiwi kazi, nafikiri kwa kuwa tunaamini kwamba tuna utawala bora na utawala unaoheshimu kanuni ya sheria, kwa kweli lazima yafanyiwe kazi.
Licha ya matukio hayo, ripoti hiyo imebaini pia uwepo wa ongezeko la matukio ya ukatili dhidi ya watoto, kufinywa kwa haki ya kisiasa sambamba na ongezeko la matukio ya mauaji ya vikongwe kutoka katika baadhi ya mikoa.